Tumaini Festival. Kweli tuko Malawi Dzaleka. Tumaini Festival kweli imeanza. Asante sana mtazamaji wa MLTV.
Mambo yanataka kubadilika, watu wanaanza kujaa kwenye ukumbi kabisa. Sasa angalia kilichotokea sasa. Kilichotokea, hiyo ni siku ya kwanza kabisa festival inaanza. Ona watu sasa gisi hali ilivyokwenda kubadilika. Nilikuambia mambo ni ajabu. Sasa kilichofanyika hapo ni michezo ya ajabu, mambo ya ajabu ya kushangaza. Unaona watu gisi wanavyojaa. Unaona watu gisi wanavyojaa. Labda nikae kimya, wewe mwenyewe ujionee. Labda nikiongeaongea nitakusumbua.
Mmunga MLTV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Habari zenu ndugu watazamaji wa MLTV. Mimi niliye mbele yenu naitwa BMC Styles. Nakwambia bana, Kentucky na vitu vingi. Hapa katika pita pita zetu tumekutana na Kongwe. Mbabe. Oya, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Zimeenda?
Mdogo mdogo.
Mimi nakuona umependeza.
Asante.
Oh. Labda watazamaji wangependa kujua jina lako. Unaitwa nani?
Kwa kifupi naitwa Paranza, kwa kirefu ni paragraph stanza.
Mr. Paranza. Bana, mimi nakusikia sana mtaani mwetu.
Kabisa mdogo mdogo, tunashukuru watu wanapushi support mdogo mdogo. Ya, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo, yani kwa kazi kwako ndogo ndogo na vipi mishe zako?
Mishemishe zangu. Tunazidi kupushi mdogo mdogo, tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kutoka level local level kuelekea international, national level, kutoka national level kwenda international.
Kwa hiyo Mr. Paranza una ndoto kubwa kabisa.
Nasema?
Una ndoto kubwa kweli.
Ya, hiyo ndo ndoto ambayo nilionayo. Yaani kuangalia jinsi ambavyo naweza kufika ile international level kabisa.
Okay. Sasa Mr. Paranza, mimi naona kama nimeshangazwa na kitu kimoja hivi kwa sababu tulikuwa tunategemea vitu vikubwa kutoka kwako. Sasa nimeshangaa sana toka jana niko hapa nimezunguka zunguka hapa lakini sijawahi kuona hata, yani sijasikia fununu kama utakuwepo hapa. Imekuwaje?
Hiyo ni kawaida. Unajua sometimes tunahitaji kuwa wapenzi watendaji. Ulikuwa unatarajia niwe mpenzi mtendaji, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri imekuwa mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo nipo hapa tu kusupport wenzangu kihivyo, kwa sababu jinsi inavyokuwa kuna kuaga jinsi ambavyo wana select wasanii ambao wanastahili kuperform hapa. Yeah, kihivyo. Saa kwa ile engo mimi sikuwepo.
Au kuwepo.
Yeah.
Lakini Paranza, unajua umetuangusha sana si mashabiki wako.
Naweza kusema kwamba kwa kuwa bado mnanipenda, mnanifuatilia, naweza kusema kwamba maisha ya inshwa sio maisha na nia ndege sio inshwa tu, kwa sababu inshwa inapatikana kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo mimi kusema kwamba niwaangushe tu kwa sababu ya hii, huwa atakuwa sio shabiki wa kweli kabisa.
Kwa hiyo kusema si unajua kweli sisi mashabiki zako kwa kutokea hii Tumaini Festival ilikuwa ni, yani tuseme ni kitu big, yani ni kitu big hapa kwetu kambini, na wengi watu tunategemea sana kuona wasanii pendwa wetu ambao wanafanya vizuri hapa wakiwa wana perform hapa. Na ndio maana nisema kwamba hivyo kwa hiyo kutokea imekuwa kama ime tu disappoint sana sisi mashabiki zako, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nategemea kwamba nikifika pale nimuone Mr. Paranza akitoa vitu. Kwa hiyo sijui kwa wale mashabiki ambao watakuwa disappointed unaweza kuwaambia nini?
Okay, nafikiri lawama hawawezi kunirushia mimi kwa sababu siwezi kuforce, unaelewa hiyo kitu? Yeah, na pia siwezi kuwashauri walaumu Tumaini, labda Tumaini haijakuwa na ile kunikumbuka kiuharaka au kuniangalia kiuharaka. Na sio kwamba sifanyi vizuri, kwa kuwa nyi mashabiki mnajua navyofanya, nachokifanya, mnanipenda kwa sababu nafanya vizuri. Kwa hiyo sio kusema kwamba eti mimi sifanyi vizuri kwa kuwa sijachukuliwa na hii Tumaini Festival. Hapana, mimi nafanya vizuri kabisa. Na Tumaini Festival kwa kutonichukua siwezi kuiblame sana. Naweza kusema kwamba mambo huwa yanaenda mdogo mdogo. Kuna siku tu hata huku mbele naweza kufanya matukio makubwa kuliko yale ambayo mngetarajia mimi kuyafanya hapa kwenye stage ya Tumaini Festival.
Okay, mimi nakupata na kizani wamekusikia na wanakuelewa. Kwa hiyo Mr. Paranza, kama sitojali kuna fununu fununu hivi fulani fulani ambazo nimezisikia mtaani huko kwamba Mr. Paranza ana bifu na Clara.
Kweli hiyo inakaaje, ama unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo? Ama wewe ushawahi kuisikia hiyo?
Inawezekana ikasomwa kama bifu kweli, kama mambo yako hivyo. Ni kusema kwamba mimi na Clara hatuna yale mahusiano ambayo tulikuwa nayo. Kwa sasa kila mtu ana maisha yake, anafanya yake kabisa.
Yaani kila mtu anafanya kwake.
Kabisa.
Kwa hiyo kama sitojali wandugu watazamaji, kwa hiyo kuna ni mahusiano yako wewe na Clara yalianzia wapi? Kwa sababu tulisikia Clara sijui nini, ama alikuwa ni ex wako au eh?
Hajawahi kuwa mpenzi wangu, hawezi kuwa ex wangu. No kitu. Na niseme kwamba mahusiano ya mimi na Clara yalianzia shuleni. Mimi nilikuwa nafundisha. Okay, kwa hiyo alikuwa miongoni mwa wanafunzi. Baada ya kugundua kama mimi ni mchanaji, akapenda kuwa mchanaji pia. Kwa hiyo mimi nikaanza kusaidiana naye mdogo mdogo mpaka akafika level ambayo nyinyi mkamfahamu kama rapper hapa kambini. Kwa hiyo yalianzia hivyo, yeah.
Sasa kwako kipindi uliposikia kwamba Clara ametoa wimbo fulani ama huko mtaani anatangaza vifu fulani, na wewe kwako umeichukuliaje hiyo, wewe kama mwalimu au msaidizi wake ambao umemuonesha fanya hiki fanya hiki ili ufikie meno fulani, kwako wewe ulichukuliaje?
Siwezi kusema kwamba mimi nikichukulie kama kitu ambacho kinapaswa kunikosesha usingizi. Hapana, hakiwezi kunikosesha usingizi kwa sababu mimi nayo yafanya ni yale ambayo nimeyachagua. Kwa hiyo kwa nini waziwie wengine kuchagua mambo ambayo wao wenyewe wanayataka?
Ukisema kwamba sawa, kila mtu ana nani, kila mtu ana njia ya kwake, kwa sababu tukiangalia wasanii wengi hapa kambini wanajenga bifu, akisikia mtu fulani ametoa ngoma fulani tu naye anakwenda anamlipizia, lakini kwako imekuwa tofauti sana, yani hatujasikia yani chochote kutoka kwako kwamba nani Paranza amemjibia Clara. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Mimi kwa kazi yako mimi ni appreciate sana. Hivi kwa sasa hivi ushakuwa na video ngapi kwenye safari yako ya muziki?
Naweza kusema kwamba video ni chache sana. Audio zinakaribia 50.
Audio 50.
Yeah, audio zinakaribia 50.
Video
Sijasema 50, zinakaribia. Yaani zinakosa kidogo tu. Lakini video naweza kusema kwamba niko na freestyle mbili ambazo nimeshashoot, ila hivi karibuni niko napangilia niingie location, na tena kuna maronchi launch ambayo yatakuja huku mbele. Okay, ambayo nitahitaji nyinyi mashabiki muweze kushiriki. Yanaweza kuwa na stage kubwa kama hizo na vitu kama hivyo kinational level. Yeah, kwa kifupi naweza kusema kwamba kuna Malawi, kuna star wa Malawi, sitamtaja jina kwa sasa, ila amenishirikisha kwenye album yake. Kwa hiyo ni kama vile tunasubiria tu muda wa launch, tutaweza kushiriki hiyo nani launch, itakuwa kitu kabambe kabisa.
Okay, ndugu unaona kwa kukutana na Paranza tunasikia vitu vizuri. Amesema kwamba star wa Malawi amemshirikisha. Yaani ni kitu kikubwa sana msanii kutokea hapa kwetu kambini kushirikishwa katika jiji kubwa la Malawi. Yaani tumebana, yaani kitako na vitu vingi kabisa. Shukrani sana. Na hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo Paranza, mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Umesema kwamba nani audio zako zinakaribia kuwa 50, ila video umepiga freestyle 2. Sasa kipi kinachokuzuia wewe zaidi usifanye video? Ni kipi ambacho kinachokuzuia? Kwa sababu tukiona wasanii wengi kama Zuma Boy ameshatoa, anafanya kazi nyingi ambazo ni nzuri, afu anatoa video tu ambazo ni nzuri. Sasa kwa kipi ambacho kinakuzuia wewe usitoe video afu audio zikawa nyingi kuliko video? Yaani kipi kinakuzuia na kipi ambacho unatamani afu kikuendeleze hadi mpaka ufanye kitu fulani?
Ni mambo makubwa au madogo ikiwa huyo mtu anapatikana. Kwa kifupi, sina manager na mwaka huu sikutumika kazi ya kufundisha. Kwa hiyo kazi ya kufundisha ilikuwa inanisupport kufanya kile ambacho nakifanya kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi kuliko nitoe video mbovu ambayo haina modo, haina actor ndani yake, hiyo video ikiwa nyimbo kabisa ambayo sio freestyle, ni kitu ambacho nitakuwa naona kwamba nawaaibisha mashabiki wangu. Kwa hiyo inaomba niwe na subira, nipate support ya kutosha, nifanye video ambao watu wataifurahia, ambayo inaendana na nyimbo yenyewe. Oh, muda mwingine unaweza kuchukua na audio, alafu hiyo audio ukaifanyia video, video ikaonekana ndogo sana, au ukawa na audio ukaifanyia video alafu audio ikaonekana production mbovu kabisa. Kwa hiyo ili kubalance, inaomba niwe na subira, nipate ile support. Hata mashabiki wenyewe wakitaka, wakijitolea, naweza kufanya mambo kama hayo, kushoot kawaida kabisa. Na labda kuwakumbusha tu kidogo, yeah, Clara sio kwamba ameacha mziki, bado anaendelesha game, na ameacha tu hip hop kwa sababu amejitenga na mimi, na kwa sasa anasimamiwa na mtu Zuma Boy. Kwa hiyo Zuma Boy naweza kusema kwamba ana mchango mkubwa kwa yeye kuacha hip hop au Kuendelesha kufocus. Kwa hiyo, kwa sababu ikiwa angekuwa anapendezwa na kila ambacho tulikuwa tunakifanya mimi naye na Clara, hip hop ambayo kila mtu alikuwa anaipenda, natumai watu wengi sana walisisimka sana walipokuwa wanaona nafanya kitu ambacho alikuwa anakifanya.
Hiyo ni kweli.
Ikiwa Zuma kweli angekuwa na ile moyo wa kusema kwamba kile kipaji kiendelee kivile, hata sasa hivi Clara anaweza kufanya yale ambayo nyinyi mnayataka yafanye.
Oh. Kwa hiyo wewe kama wewe ambao ulikuwepo ni mwalimu wake kabla. Kabla, yani Clara kusema Clara kujulikana kwenye industry ya mziki, wewe ndio ulikuwa msimamizi wake na ulikuwa unamuonesha haya mawili matatu manne na watu wakampokea vizuri. Wewe kama mwalimu ulijisikia raha kwa hilo. Ila kwa sasa hivi amekwenda kwa msanii mwingine ambaye ni Zuma Boy, afu sasa hivi anakuwa ni management wake, afu ile hip hop ameiacha. Wewe kama wewe unajisikiaje kwa hiyo kuacha hip hop kuingia kwenye mambo mengine?
Mimi kusema kwamba eti nimepoteza, siwezi kusema kwamba nimepoteza kwa sababu wasichana wapo wengi wa kufundisha hip hop, wapo wengi sana. Unaona kitu? Yeah, so bado kuna wengi, kuna mwingine ambaye anaitwa Justin, tumetoa ngoma afu kubwa sana kabisa. Ngoma inaitwa Inatosha. Hivi imetoka hata ku radio inapigwa mara kibao, watu wameifurahia. Na yenyewe labda hatujaiperform, hatujapata stage nzuri ya kuiperform, lakini muda wowote tukiiperform watajua kwamba bado hip hop kwa wasichana hapa kambini ipo.
Kwa hiyo hiyo Inatosha tayari imeshakuwa kwenye channel yako ya YouTube.
Kwa kuwa bado sijaishuti, sijaiachia. Niliachia tu ki underground au kihandaki.
Okay.
Yeah.
Sasa Mr. Paranza bana, sisi tunataka fika mwisho. Lakini sasa Mr. Paranza tulikuwa tunakuomba kitu kimoja. Wewe kama kongwe bana, mimi siwezi nikatoka hapa sijasikia kidogo umerap kidogo hapa nikakusikia vitu unachana chana. Kwa hiyo ningekuomba hata dakika moja, hata sekunde tu nisikie kidogo kutoka kwako bana.
Okay. Fresh, naenda kihivi. Kuna rangi za dunia, rangi za dunia bila pesa volunteer zinaanza kufifia. Rangi za kufurahi zinakuwa blue sky, rangi za mahaya zinitachi kama chai. Rangi ya bangi inakuwa ya majani, kupandwa na mawengi sikufanye ujitenge. Rangi ya wema wanadai ni nyeupe, wema uwe safi si umix na matope. Rangi ya upendo ni nyekundu, ongeza mwendo, toto mwema cha utundu unachafua mwenendo. Rangi ya kambini ni vumbi kutoka chini, matokeo ya kuzini kufa na kurudi chini. Rangi ya ushindi ni chuma chenye dhahabu, yule demu hakupendi nikitafutia matibabu.
Mr. Paranza, eti yule demo akufanyeje?
Hakupendi mani, anajitafutia tu matibabu.
Oh, Paranza, sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo neno gani ambalo unaweza kupeleka kwa Tumaini Festival?
Tumaini Festival, hongera sana. Siwezi kusema kwamba Tumaini Festival ni project mbaya eti kwa sababu haijanichukua. Mimi bado na appreciate kwa sababu nikiangalia inaleta watu kutoka international, na watu kutoka international wanaingia na dola nchini. Na dola ikiingia nchini, my friend, maluzi inakuwa angalau inapunguka. Unaona kitu? Yeah. Na wenzangu hapa unaona wengine wanahusisha biashara na hata wasanii wenzangu ambao wamepata hiyo nafasi ya kuperform pale, hali zao ndani ya kambini ina change. Mimi najivunia hiyo kitu. Yeah, siwezi kusema kwamba ni project mbaya. Nasema iendelee kuunika macho pande zote. Naweza kusema kwamba kwa upande wa hip hop hawajatutendea haki ndio, lakini next time wafikirie jinsi ya kututendea haki, kwa sababu bado hatujaona marapa kutoka kambini ambao walikuwa wanastahili kuwakilisha kambi wakiiwakilisha kambi.
Sasa ni haki gani ambayo inatakiwa ifanywe na Tumaini Festival ili marapa wapate haki yake? Ni haki gani ambayo imepotea hapo?
Kwa kifupi, ukiangalia hii stage kubwa ni tofauti na ile stage ndogo. Hii stage kubwa huwa inaleta wasanii wakubwa wa Malawi na wana perform pale, alafu wasanii wa kambini wana perform kule chini ku stage ndogo. Mara nyingi matukio kama haya maeneo mengine kama nchi zingine, wasanii wakubwa wakitembelea eneo na hilo eneo lina wasanii, inakuwa fursa kwa wale wasanii wa hilo eneo kuperform sehemu wale wasanii wakubwa wanapowaona, ili waweze kupiga hata collab. Mimi sijawahi kuona msanii wa kambini ameperform ku stage hapo kubwa afu anapata collab kwa sababu tu msanii mkubwa amemuona, amepata kumuona. Kwa hiyo wanapaswa kutupatia fursa wale walio na vipaji. Labda hawa wasanii wakubwa wanapofika hapa inakuwa rahisi kupata hata collab, vitu kama hivyo. Yeah, ni kitu ambacho mimi nataka, yani game ya kambini iweze kuimprove. Okay? Tusiwe tuna improve tu hali ya kiuchumi kwa kuleta watu kutoka nje watuletee pesa, dola, nini na nini. Tu improve pia maendeleo kwa wasanii hapa kambini.
Okay, nashukuru sana kizazi sana Mr.
Yeah.
Paranza. Kwa hiyo neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuata.
Nasema asante sana na wapendeni. Hapa nilipo ni kwa mchango wenu, na pia ndoto yangu ya kuwa international rapper nitafika huko ikiwa mtaendelea kunipush. Kwa hiyo tafadhali kwa mashabiki nawaomba tuweze kuungana pia tuendeleshe hii safari mpaka tufike kule kunako. Asanteni sana na wapendeni.
Eh bana, kizazi sana mwanangu.
Asante.
Okay, na kizani mmemsikia vizuri Mr. Paranza, mmempata pata vizuri. Kwa hiyo nashukuruni sana ndugu zangu, ndugu watazamaji ambao mnatufuata MLTV. Nanyi mlikuwepo nami BMC Styles, nyuma ya kamera yuko Abedi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, endelea kuwatch sana channel yetu. Asanteni sana kwa nyote.
Subscribe.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.